Nimekaa hapa kwa muda mrefu, ndio tumemaliza sasa saa 11 jioni, ambapo nitakwenda nikae na wataalamu wangu tufanye tathmini. Lakini tulichoweza kukipata, moja, wananchi wana kiu sana ya hamu ya kupata elimu ya sheria, lakini pili, bado hawaelewi njia za utatuzi wa migogoro yao. Tumetatua migogoro mingi, tumewaelekeza watu wengi sana. Moja kati ya mgogoro hapa mwishoni umehusisha raia wa kigeni kutoka nchini Italy. Tumechukua muda, lakini tumeweza kusuluhisha mgogoro huu ambao umedumu toka mwaka 2018. Hatimaye umekwisha. Wanakwenda sasa kuandaa makubaliano, na watasaini hayo makubaliano mbele yangu leo kabla sijalala, watasaini pale ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na hii mgogoro wa mwisho unatufundisha nini? Kwamba mpango huu hauwalengi wananchi tu, unamlenga kila mtu ambaye anaishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe Mtanzania au asiwe Mtanzania, kwa sababu lengo letu ni kuleta amani, na amani inaweza ikavunjwa na hata watu wasio raia.
Ilikuwa shida na partner ambao ulikuwa naenda kama miaka 3, lakini asante kwa wao tumeenda nduki kweli. Mheshimiwa Rais, asante sana kuletea watu hapa, kweli timu yako imefanya kazi mzuri. Naweza kuona serikali ilikuwa kwa anataka kusaidia watu. Nimefurahi sana.
I want to show you some bad thing in that situation. We trust in a wrong person, but after lost some money, the person agree under Wizari of Justice at agreement. I am not young. I don't want time. I don't want to waste my time. I want to enjoy my life in Tanzania. The Tanzanian people are fantastic because have a heart, we call heart Muzungu. It means heart good. I feel more light without a big worry about the situation. Finally, I can come back in my house. Until now is occupied with the strong, with the other parts, and then I can go inside and then solve this problem, feel me really well.